Oya oya, mambo vipi? Hii ni Arusha Online Radio. Kama hujasubscribe kwa hii channel, subscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe, subscribe. Happy New Year kwa machali wangu wote wachuga. Ni yetu yetu sio? Naona mlivuruga sana, mlipiga sana sherehe kama yote. Na ni maunyama sana. Na nakubali sana kwamba unajua wakati wa kupiga sherehe ukitokea, acha sherehe ipigwe. Yeah. Na nahimiza sana madogo zangu, marafiki zangu, wanangu, washikaji zangu, hii ni 2023. Kama unaona pikipiki ndio sababu kubwa ya kifo au sababu kubwa itakao kusababisha uumie na ndio tu unayoweza kufanya kazi, tafadhali nenda rudi shuleni, jifunze, pata driver license, kuwa na maono kwamba ninapoamka asubuhi unaomba, unasali, unajua kazi unaenda kuifanya ni kazi ngumu, sababu unaona ni kazi rahisi kukaa kwenye kiti cha pikipiki pale kuiwasha na kuendesha, lakini bado ni kazi ngumu. Na kama basi unaona kwamba inawezekana na ukaendelea kufanya ukiwa una amani na ukapata kipato, achana na pombe. Pombe si rafiki wa pikipiki. Kumbuka mwili wako ndio bodi ya pikipiki ile, si ndio? Mwili wako ndio bodi. Kwa hiyo pikipiki ikianguka, wewe ndio wa kwanza kuumia. Pikipiki itaumia baadaye kama ile ni chuma, wewe mwili wako hauna chuma. Ndio maana yake ukivunjika mguu unaenda unawekwa chuma. Imekuingia kwa akili. Pikipiki ni chuma, ikivunjika itawekewa chuma nyingine. Lakini mwili wako ni wanyama, ukivunjika utawekewa chuma ili at least uweze kunyoroka au kutengamaa. Tafadhali na wahadaa sana na wasujudia sana kwamba kama inawezekana, achaneni na mchezo mbaya wa pikipiki pale barabarani. Najua Miami Bike Life mnasikiliza clip hii na mtaiona siku moja. Nawaambia washikaji pale, kama unacheza mchezo, chezeni mkiwa mnajifunza kwa mtu ambaye anajua. Kuna jamaa anaitwa pale Gabriel, anaitwa Kevin Gabriel, atakufunza taratibu, ujifunze. Ukishajua ndio unyanyue pikipiki. Kama hujajua achana nayo. Na kama basi una element na una vitu vya kutumia miguuni, ongea na washikaji pale wakuuzie uweze kuwa navyo, ili basi uweze kujiprotect zaidi na uweze kuwa na hata ukianguka hutaumia sana. Mimi nawapenda sana na mnajua ni kwamba ni mwaka 2023. Mama yangu mwenyewe, bibi au mama yake Manjo pale akitoka pale Ambureni aliniambia vijana wanaumia sana sasa hivi mtaani, na nikamwambia mama, itabidi basi tuongee ili tujue kwamba tunaweza wasaidia, na nikamwahidi siku moja nikija Tanzania tutakuja tufanye video na mama yangu akiwa anawahimiza muache kutumia pikipiki vibaya barabarani, na hiyo itatokea mwaka huu bila shaka. Na kama ni kijana ambaye uko na ndoto za kuweza kufanya kwa radio station au kwa TV online, niko na hii Arusha Online Radio, natafuta mtangazaji ambaye atakuwa anatangaza pale Arusha. Utakuwa unauliza watu maswali ya barabarani, mambo vipi, unajisikiaje mwaka 2023, unaendelea, maswali tu yale ya kizushi ya mtaani, yani yale yale ambayo yanaweza kaleta watu wengi wakajua kwamba Arusha Online ipo kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu hapa na pale. Basi tafadhali nitumie message mfupi sana, message fupi sana kwa nambari jumlisha 971 527 474821. Naitwa Zablon Loy Show au Zablon Loy au Zablon Loy Show Kingira kutokea pale Arusha Ambureni kwa Maretu au Arumeru. Mimi ni kijana mdogo ambaye najitahidi sana kuleta habari kwa kupitia channel hii yangu ya Arusha Online Radio. Na kama basi unataka uwe mmojawapo kwenye community au kwenye kampuni hii yangu, tafadhali nitumie ujumbe pale ukiniambia mimi ni mtu gani, wewe ni jina lako, wazazi wako na una umri gani na unataka ufanye nini, ili basi kama naweza kukuajiri tuweze kuanza kuongea. Hata kama hujaenda shule ya utangazaji nitakuajiri, lakini ni yule atakayetuma kwamba anataka vipi na nitampatia opportunity, yule ambaye atakuwa amejieleza zaidi na vizuri. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na talanta. Kama uko na talanta ya kutangaza, piga ka video at least dakika moja nitumie ili niweze kuangalia na kusample, si ndio? Hiyo ndio mwaka 2023 unaanza hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki na muwe na siku njema. Cheers and mbarikiwe mno.